Tuko ndani ya duka la Wamogan hapa Nakuru, duka la nguo, duka la kipekee. Sijui umekuwa hapa Nakuru, hali imekuwaje hivi leo?
Hali iko salama, hali iko salama. Hii ni TV gani?
Hii tunaita Asulab TV.
Inaitwa Asulab TV.
Asulab TV.
Iko Nakuru eh?
Iko Nakuru pale online.
Aha.
Tuko mtandao zote.
Ndio.
Tuko YouTube, Facebook, TikTok, tuko Instagram.
Ndio. Aha. Aha. Alright.
Tueleze kumekuwaje leo?
Nakuru kumekuwa vizuri, hata mwenyewe umeiona. Bila shaka nimekuona pia ukichukua pia mavideos pale vile, imekuwa ni moto kama pasi. Yaani Nakuru imesimama nje ya Morgan's duka pale vile, mafans wa Radio 47 wamekuja kwa wingi by the way, kuanzia mida saa 12 asubuhi mpaka saa 4. Yaani imekuwa ni sankida sankuda. Tunasema asante sana by the way kwa mashabiki wetu wa Radio 47 Nakuru yote nzima, mabalozi wale ambao kwa hivi sasa pia wamejishindia pia, inakuwa ni tamu tena zaidi. Tutakuwa tukiwatangazia je balozi mwingine wiki next week tukirejea studio atakuwa ni nani. But thank you very much Nakuru, tunawalombo tovu, yani tunawapenda sana.
Pia vile vile wanasema duka la nguo ni ipi hapa Nakuru?
Bila shaka duka ni moja tu la nguo, duka la nguo ni moja tu peke yake, na duka la nguo ni la Wamogan. Ama vipi? Ukitaka nguo za watoto, nguo za kina mama, za kina baba, duka ni moja tu wa Morgan. Ama kuna lingine? Wewe unajua lingine?
Bila shaka sijui nyingine ila hiyo tu. Na pia vile vile wanatueleza maji ni gani hapa Nakuru?
Maji ambayo tunakunywa kwa hivi sasa ni maji ambayo unaona yako mbele yako. Unasoma imeandikwaje?
Madini.
Ati imeandikwaje?
Madini.
Bas. Ama kuna mengine?
Kuna mengine pia tunasema
Unajua wewe pia ni reporter, lakini pia tunaweza kukuonyesha pia maji ya madini. Hebu wewe test. Sasa lete kamera, sasa lete kamera upande huu. Lete sasa nikushie kamera.
Mimi mwenyewe mwenyeji nakunywa kila siku, kila siku. Pia vile vile tuko na mwanabiashara mwingine mshauri hapa Nakuru, ana deal na bicycles, anajiita CJ Bicycles. Sijui kama umemsikia hivi leo.
CJ yule pale CJ Bicycles yuko pale vile nimemsikia na anafanya kazi nzuri na zinapendwa baiskeli zake Nakuru. Maanake anazitoa majuu pale vile my ex UK na kadhalika. Kwa hivyo ni kazi fiti, ukitaka pia kupunguza kitambi kidogo, kufanya mazoezi hapa na pale, kuride bicycle inakusaidia sana. Unakwenda kwa
CJ Bicycles.
Bas.
Pia vile vile tunasikia tuko na Gen Z mmoja hapa, mwanadada anajiita Naura Electrical. Sijui kama umemsikia hivi leo.
Oh, yuko pale. Oh, ni Gen Z kama Gen Z eh? Jamani, mbona nilioa mapema? Inamwona pia vile vile pia Naura Electrical pia yuko hapa pia na sisi, and thank you for the good job that you're doing kuhakikisha kwamba Nakuru imewaka. Maanake kazi yake ni kuwasha Nakuru taa na masuala mengineyo.
Jumbe lako la mwisho hapa Nakuru, utawajulisha namna gani wakaaji wa Nakuru?
Mimi nikwambia tu wakazi wa Nakuru, asanteni sana, thank you very much kwa kutokelezea. Si mchezo by the way, mtu kuacha shughuli zake kuja kusimama kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4. We appreciate, we don't take it for granted. Asanteni. Si letu ni kuahidi kama Radio 47, hapa ndipo bonge la radio, radio number 1 hapa nchini Kenya kwa hivi sasa, na show yetu ambayo ni Breakfast 47, Mwashumbe na Mwakideu, hatutaangusha. Ni nayo nayo mpaka ndingi ndanga zebreki majogo.